Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu ndugu zangu nyote mnaendelea kunifuatilia Dr. Sibuse katika chaneli hii ni wazima wa afya. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, na kuomba subscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza na kupata maarifa mbalimbali. Hii ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina mambo mengi. Chumvi ya mawe hii unaweza ukatumia katika mvuto. Mvuto wote, mvuto wa kupendwa, mvuto wa kukubalika, mvuto wa kutamba, mvuto wa kuheshimika, mvuto ikiwa umekosa mvuto, kuna mtu unahitaji ya kupepesa, basi tumia chumvi ya mawe. Kwa mvuto huu wa kukubalika, mvuto wa kupendwa, basi chukua chumvi ya mawe vipande 7, chukua na dawa moja ya Kisukuma inaitwa Itinginya Nguru, chukua na dawa nyingine ya Kisukuma inaitwa Babanirwa, chukua na kasera, changanya kwa pamoja, basi utatumia kuoga na kuchoma. Utatumia kuoga na kuchoma kwa manuizi, utakuwa na mvuto wa kupendwa na mvuto wa kukubalika. Lakini kama unahitaji kupata wateja wengi katika biashara, chukua chumvi ya mawe, chukua kasera, chukua na dawa moja inaitwa msolasi. Dawa ya Kisukuma hii inaitwa msolasi, utachanganya na itinginya na baba nirwa pia na chaba bila, changanya basi dawa hizo, tumia kuchoma katika biashara yako. Lakini pia ukiona kwamba biashara yako imegoma, biashara haiendi, manake kuna uchawi unawekwa katika sehemu husika. Mtu unakuta katika sehemu yake ya biashara basi kumekuwa pazito, biashara ilikuwa inakwenda vizuri, lakini ghafla biashara imegoma, basi utachukua chumvi hii ya mawe, chukua chumvi ya mawe, changanya itarigula na dawa nyingine ya Kisukuma, dawa ya Kisukuma nyingine inaitwa kitachangwa, changanya kitachangwa pamoja na nkanya, basi changanya kwa pamoja kwenye maji, tumia kunyunyuzia katika biashara yako kuweza kufungua ama kuzima ubaya uliopatikana katika biashara hiyo. Lakini pia we mwenyewe ukiona kwamba mambo yako hayaendi, mambo yamevurugika, kila unachokifanya hakiendi, kila unalifanya haliendi, basi utachukua chumvi ya mawe pamoja na dawa nyingine ya Kisukuma, dawa inaitwa Ihaula na Ngacharo, pia utaweka na Ngacharo, utaweka pamoja na mzima, basi tumia kuoga katika siku asubuhi na maana na jioni. Utatumia kuoga katika siku asubuhi na jioni. Kwa siku utaoga asubuhi na jioni kwa manuizi ya kuzima ubaya wote ulioko ndani ya mwili, uchawi wote uliopatikana ndani ya mwili, ili kuona mwili wako unaokua vizuri. Basi fanya hivyo, utapata kuona maajabu makubwa sana. Lakini pia chumvi ya mawe unaweza ukatumia katika kuita, kuvuta. Mtu unamhitaji, unataka mtu akupatie jambo lolote, mtu akupepesa, mtu anakuzungusha, basi anakuahidi hakuna chochote, basi chukua chumvi hii ya mawe, chukua chumvi ya mawe, alafu utachukua na dawa moja ya Kisukuma hii, dawa nzuri sana, dawa naipenda sana. Dawa hii inaitwa mliliwa. Chukua mliliwa pamoja na mkonola, chukua mkonola na mkungunilwa, basi changanya kwa pamoja dawa hizo, tumia kuchoma, tumia kuchoma kwa manuizi ya kunuia kile unachokitaka. Kama kuna mpenzi wako ameondoka, basi tumia kuchoma kwa manuizi kumuita mpenzi wako fulani umeondoka, basi nahitaji uje haraka sana. Utapata kuona maajabu makubwa sana. Hiyo ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina mambo mengi sana. Chumvi ya mawe hii inaweza kukufanya ukapandisha nyota yako haraka sana. Nyota yako ikiwa imeshuka, nyota imeshuka, mambo yako yamekuwa haendi vizuri kama anavyokwenda, kama anavyotakiwa, basi chukua chumvi hii ya mawe, chukua chumvi ya mawe, chukua pamoja na mwinula, chukua mwinula, chumvi ya mawe na mwinula, alafu utaweka na dawa moja ya Kisukuma huwa naikubali sana, inaitwa mwanukuro. Weka na mwanukuro, basi tumia kuoga dawa hizo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyota yako itakuwa imepanda haraka sana. Lakini chumvi ya mawe hii inatumika kuzima ubaya, kuzima ubaya wote. Kuna sehemu ambako unahisi kwamba hapa umepita uchawi, uchawi umepita. Inawezekana kuna paka, maanake huwa kuna viumbe mbalimbali vinatumiwa na wachawi ikiwemo paka, paka weusi hawa. Inawezekana kwamba kuna paka mweusi amepita katika mji wako, amepita katika mji wako, pata paka mweusi, basi hebu chukua chumvi ya mawe, changana mzima, basi tumia kumwaga mwaga katika maeneo hayo ambayo amepita. Lengo inawezekana alipita akaacha uchawi, basi unapotumia kumwaga mwaga inakusaidia kuweza kuzima uchawi huo ulioko sehemu hiyo. Chumvi ya mawe na mambo mengi ndugu zangu, chumvi ya mawe na mambo mengi makubwa sana. Chumvi ya mawe hii ina uwezo wa kumkamata mchawi. Tumia chumvi ya mawe kumkamata mchawi. Nitaelekeza namna ya kumkamata mchawi kwa kutumia chumvi ya mawe. Ikiwa hujasubscribe katika channel hii, basi nakuomba usubscribe, like na comment, kwa sababu masomo na mwendelezo wa darasa la chumvi la mawe basi linaendelea. Ikiwa unahitaji tiba, unahitaji dawa kuko nje ya nchi na ndani ya nchi, basi wasiliana nami kwa namba zangu za simu 076584 0681 ama 0763314206 ama 0684150612, 0684150612, ama unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba zangu hizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.